Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kitabu changu kilichokuwa pembeni ambapo kipo tofauti kidogo na hiko, afwan, Alhurufu almunawwana At-tanwin. Kwangu imeanza alhurufu almunawwana. At-tanwin yani ni hiyo fathatain, kasratain, dhammatain. Hiyo ndiyo at-tanwin na ndiyo darasa letu la leo. Mim fathatain man, mim kasratain min, mim dhammatain mun, man min mun, ba fathatain ban, ba kasratain bin, ba dhammatain bun, ban bin bun. Zingatia ninaposoma, yani usiimbe useme man min mun. Wengi tulikuwa tunasoma zamani kwa kuimbishwa man min mun, tunaweka madda, yani eka tanwini kama ilivyo, tutamke herufi kama ilivyo. Naam. Wau fathatain wan, wau kasratain win, wau dhammatain wun, wan win wun, fa fathatain fan, fa kasratain fin, fa dhammatain fun, fan fin fun, tha fathatain than, tha kasratain thin, tha dhammatain thun, than thin thun, dhal fathatain dhan, dhal kasratain dhin, dhal dhammatain dhun, dhan dhin dhun, dha fathatain dhan, dha kasratain dhin, dha dhammatain dhun, dhan dhin dhun, za fathatain zan, za kasratain zin, za dhammatain zun, zan zin zun, sin fathatain san, sin kasratain sin, sin dhammatain sun, san sin sun, sad fathatain san, sad kasratain sin, sad dhammatain sun, san sin sun, ta fathatain tan, ta kasratain tin, ta dhammatain tun, tan tin tun. Naam, hapo nitaelezea kidogo. Unaona tunavyotaja hurufu alhijai, alafu tunakuja tunahitaja hurufu ikiwa na haraka. Kwanza tunahitaji herufi ikiwa katika hijai, ikiwa katika zile alphabet inatamkwa vipi na ikiwekewa haraka inatamkwa vipi. Sawa? Kwa hiyo hiyo taa kama unavyoona kuna taa marbuto na taa maftuha. Kuna hiyo taa ambayo ni duara, lakini sisi alama yetu tunaangalia nukta mbili zikikaa juu itakuwa ni herufi gani? Ni taa. Kwa hiyo tuangalie, tuwe makini. Sio kashangaa mbona hii taa na hii taa, la hasha. Taa hiyo imewekwa doti mbili juu ni taa, na hiyo pia ambayo ni imefunguliwa pia ni taa. Kwa hiyo kuna taa marbuto ndio hiyo ya kwanza, alafu kuna taa maftuha. Zote kwenye Qur'ani zinatumika. Tunazozisoma hapa, herufi tunazosoma hapa ndizo hizo tutazipata katika Al-Qur'anul Karim. Naam, tuendelee. Dal fathatain dan, dal kasratain din, dal dhammatain dun, dan din dun, ta fathatain tan, ta kasratain tin, ta dhammatain tun, tan tin tun, ra fathatain ran, ra kasratain rin, ra dhammatain run, ran rin run, nun fathatain nan, nun kasratain nin, nun dhammatain nun, nan nin nun, lam fathatain lan, lam kasratain lin, lam dhammatain lun, lan lin lun, ضاد fathatain dhan, ضاد kasratain dhin, ضاد dhammatain dhun, dhan dhin dhun, ya fathatain yan, ya kasratain yin, ya dhammatain yun, yan yin yun. Shin fathatain shan, shin kasratain shin, shin dhammatain shun, shan shin shun, Jim fathatain jan, jim kasratain jin, jim dhammatain jun, jan jin jun, kaf fathatain kan, kaf kasratain kin, kaf dhammatain kun, kan kin kun, qaf fathatain qan, qaf kasratain qin, qaf dhammatain qun, qan qin qun, kha fathatain khan, kha kasratain khin, kha dhammatain khun, khan khin khun, ghain fathatain ghan, ghain kasratain ghin, ghain dhammatain ghun, ghan ghin ghun, ha fathatain han, ha kasratain hin, ha dhammatain hun, han hin hun, ain fathatain an, ain kasratain in, ain dhammatain un, an in un, ha fathatain han, ha kasratain hin, ha dhammatain hun, han hin hun, hamza fathatain an, hamza kasratain in, hamza dhammatain un, an in un. Naam, hizo ndo alhurufu almunawwana, hizo ndio herufi ziliokewa tanwin kama tunavyoziona. Ndugu msikilizaji unayejifunza Qaida Nurania, juu yako wewe sio kuimba, yani sio kukrem tu kuifuatisha sauti inavyoenda, la. Iqra ma tara, soma kile unachokiona. Iqra ma kutiba, soma kile kilichoandikwa. Hakikisha hii herufi unayosoma ni mim. Ukiona hapa huelewi vizuri, kwa sababu utakuwa kama herufi zimewekewa alif alif hizi. Hapana, hizi alif alif zisikuchanganye, tutajua mbele kwenye masala ya hukumu. Uwe inaenda kwenye zile hurufu lhijai. Ukija kwenye herufi almunawwana lazima urudie darsa ya kwanza uisome, lazima uzitambue herufi. Ukikuta herufi na doti moja chini, ujue hii ni herufi ba. Ukijua herufi na nukta mbili chini, ujue herufi hii ni ya. Ukijua herufi na nukta tatu juu, yani lazima tuzingatie herufi, lazima turudie almurajaa. Shairi anasema min qillati almutalaa yakunu haba'an manthura, uchache wa kufanya mutalaa mambo yote hupita patupu. Tunaweza tukawa tunaenda mbele afu kama bado hujazijua herufi, maana darasa letu la mbele tunalokuja tutakuwa tunaunganisha herufi tatu, yani tunaanza alkalimat, maneno. Hadha, assalamu alaikum.